Stand United Chama la Wana ya Shinyanga imethibitisha kumsajili mchezaji mmoja pekee kipindi hiki kifupi cha usajili ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kikosi hicho Dr. Ellyson Maeja wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari. Steven Wang'anyi na undani wa taarifa.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Ellyson Maeja amesema kuwa wameshamalizana na mchezaji huyo ambaye anamudu kucheza nafasi za kiungo, yani namba 6 na namba 8.
Kijana ni mzoefu, alishachezea pia Mtibwa. Anakuja kwetu akiwa ni mpikaji wa mpira, na ninaomba sapoti yenu na sapoti ya wanachama, wadau na wananchi wote wa Shinyanga.
Kwa upande wake, Majaliwa Shabani Mbaga ambaye ameingia kandarasi ya mwaka mmoja na Chama la Wana ameomba mashabiki wampokee na kazi atakayoifanya wataifurahia.
Niombe mashabiki wanipokee, kazi nitafanya na ataiona.
Dr. Ellyson Maeja akaweka wazi kuwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, wao wamejiwekea malengo ya kufanya usajili katika eneo la ushambuliaji na ulinzi na kuwatangaza wachezaji wanne kati ya saba ambao klabu hiyo itawaacha katika kipindi hiki cha dirisha dogo.
Bwana Juventus Pastory, Bwana Eric Mulilo pia tumemruhusu aende timu atakayoona inamfaa. Kijana anaitwa Musa Kilungi na kijana anaitwa Juma Ally Babugei, tumemruhusu pia aende timu anayoona inamfaa.
Kikosi iko vizuri, wachezaji walikuwa likizo, lakini wameanza kuingia kuanzia jana. Najua kesho tutaanza mazoezi rasmi kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya Azam.
Stand United tayari imeshacheza mechi 14 za ligi kuu Tanzania Bara TPL kwa msimu huu wa 2018-2019 na inashika nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi hiyo kwa kuwa na alama 14 tofauti na matarajio ya wengi kutokana na usajili wake wa awali kusheheni wachezaji kutoka nje ya nchi. Steven Wang'anyi wa Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.